Guys, welcome to my show. This is The Real Conversation and I'm your host Maya. Now, before anything else, najua mnajiuliza Maya ako wapi? Huku ni wapi Maya yuko? Eh? Background yangu inawasumbua. Hii place inaitwa The Ball Point. Iko Village Market. Manze, hii place ni supu. I walked in here, niko zile za what? Kwani mbona sijaijua hii place? Form ya Chris ndo hii. This is the place to hang out with your friends, with your colleagues, with your family, with your pals. Yani, this is the place to be. Ballpoint, Village Market. Usisahau. Tupatane huko Krisi. So, show ya leo mi tu ndio naongea. Hakuna guest, hakuna interviewer, ni mimi tu napeana story. Now, today's show, I wanted it to be about why I started The Real Conversation. After doing 2 episodes of The Real Conversation, I thought, why not? Mbona nisiseme story behind the show? And I feel like I'm so proud. Let me say I'm so proud of myself for believing in me and starting this show, because tumeenda mbali. 2 episodes lakini manze tuko far. So the reason of starting this show, it's because of my background and what I've been through and what I've learned in life and my story. So I have a long story and I have a very interesting story. I can say it's emotional at some point. Now, I never knew that one day nitakuja kuisema because it's so personal and si unajua tu, yani, nilikuwa naogopa kujajiwa, stigmatization, like maybe I might lose some friends, maybe people will take me differently, but this is who I am. Like, I cannot be someone else. And vitu nimepitia ndio zimenimake nikuwe hapa. Na kama si hizo vitu singekuwa hapa. So it's good for me to come out and say, because I know maybe uko in that position, maybe utakuwa in that position yenye nimekuwa in my life, and I want to give you some encouraging words and my experience. And yeah, and furaha yangu ni kutaka kusikia one of you telling me through your story, I got hope through your story, I changed through your story, I got saved through your story. So many things changed in me. And haita make sense kama nilipitia all those things na I won't share and I won't help someone and or I won't help a sister or a brother to lift them up to where they want to be. Story yangu nataka kuanza kutoka nikiwa mtoto. Like since I was a kid, kuzaliwa, background, high school, campus, Tahidi, and where I am right now. So kama una chai, niko na chai hapa. Kuja na kikombe, niwasavie chai. I was born in 1993, September 27. Yeah, so I'm 27 years old. Nilizaliwa Ngong. Nilizaliwa hosi inaitwa Pumwani. But I don't know, watu wengi wamezaliwa Pumwani. Sijui kama hiyo at that time ndio ilikuwa hosi. Like kila mtu nasikia akipeana story yake amezaliwa Pumwani. My dad alikuwa na magari, alikuwa na business buses, like alikuwa na magari, alikuwa na do. At that time parents wako akiwa na gari kaa hizo, ako na do. So nikizaliwa pesa zilikuwa. So life was good until up to 6 years old. Yeah, 6 years old tukahamia ghetto. And at that time kuna ghetto Ngong, there's a ghetto in Ngong. So tulihamia huko, nikazaliwa, nikalelewa huko kutoka 6 years, 7. Life was a bit okay at that time. I don't know why they moved there, but nikikumbuka vizuri life haikuwa mbaya sana. Tulikuwa tu tuna cope. Okay, tuko ghetto lakini tunapata food, tunapata kenye unataka, like good shelter, like good house. So life was okay. So I went to a polling station.
Ngong Township Primary School. Napenda kuita polling station because best yangu ananiambia alisomea polling station. Nilisomea huko primary. Life was ilikuwa tu sawa. But before niende huko nilikuwa sub private school up to class 3 4. So life vile ilianza kuwa tough, nikatolewa nikapelekwa public school. So nikasoma up to class 8. Life was okay. And then up to, I think nikijoin high school, my dad aka lose job yake. So I thought I passed, nilipass primo, but nilifikiria nitapelekwa, nilikuwa nataka kwenda boarding, but hakukuwa na do because my dad has lost his job. So mamangu alikuwa housewife, hakuwa na job at that time. So the only option tulikuwa nayo ni alifungua green grocer, sorry. Alianza kuuza sukuma. So hiyo ndio ilinipeleka high school. Nilienda shule inaitwa Kibiko Secondary School. If kama unajua Ngong, place inaitwa Kibiko, huko ndio nilienda shule. And the school was almost 3.5 kilometers from home. So nilikuwa natembea 3.5 kilometers to and fro. So hiyo ni 7 kilometers every day. Like nilikuwa na feel nachukiwa, lakini sina option. Hatuna option. Nimepass, lakini my mom anauza green grocer. Haizi nipeleka shule ya haizi afford nini boarding. So hapo ndio uwezo wake ulikuwa umefika. So akaniambia, "Wewe soma Maya, wewe soma Stella. Maybe tukifika form 2 kama nitakuwa nimecollect pesa mzuri nitakupeleka boarding." So form 2 ikafika. I remember at form 2 mamangu alikuwa amebuy box, alibuy tu box peke yake akinipea hopes. Yeah, alikuwa anataka niende boarding but hakuweza. So I think nilibuy tu box, yani box ndo nimeishi nao kwa nyumba na hopes ya kwenda boarding. Form 2 to form 4 nimeishi na box kwa nyumba. Form 3 ananiambia, "Hey, ma, aki Stella, sina do lakini nitajitahidi. Maybe form 3 that time nitakupeleka boarding kama best zako." Form 3 ikaisha, form 4 ikaisha. Ai, boarding nilikuwa nasikia na mabeste wangu kutoka shule. But anyway, nilimalizia Kibiko form 4 na box kwa nyumba, but it was so challenging. So in my 4 years in high school, bado nilikuwa na dream that one day I'll be an actress. I had that dream since primary, high school. Nilikuwa naomba, nilikuwa najua one day I'll be an actress. I don't know how this girl from Kibiko will find herself acting, but I knew that that is my dream. High school yetu haikuwa na stories za drama, haikuwa active na drama. So I didn't practice. The only place I remember niki practice drama ni church. I used to be very active, a very active kid in church. Like easy Christmas things and all that. Mimi ndo nilikuwa lead because mimi ndo nilikuwa na mdomo, mimi ndo nilikuwa active. Now that is the only place nime practice acting. So I remember when I was in form 2, niliform ka group kama Dave ati tunataka kufanya advert, tuende tukapitchie Safaricom, sijui kampuni gani ingine, na tukadunga hiyo advert, tukaandika script, tukafanya advert na tukaingia gari siku moja, tukaenda hadi West, tukaenda kampani zote. I think there were like 5 companies, tukaenda kupitch, kupitch, kupitch. Sijui venye walitutake, lakini hakuna kitu kaa hiyo ili go through. Like I really tried everything. When I was in form 4 nilikuwa naomba madhe do. Hii story alinikumbusha juzi nikimwambia nakuja kufanya story yangu. Akaniambia, "Unakumbuka ukiwa form 3 ulikuwa unaniomba 200 fare every Saturday ati uende tao ukatafuta auditions. Hata hujui kwenye unaenda, wewe unaenda tu kutafuta audition." Mzae tena anamuuliza, "Sasa huyu unamwachanga aende tao kufanya nini? Na hata hajamaliza shule." Like acting ilikuwa inaniwasha kutoka zamani. So form 4 nikienda kumaliza form 4, kulikuwa na huyu msee alikuwa na act Beba Beba, alikuwa anaitwa Baba Jobu. So madhe akaniambia kuna msee mwingine anaonanga akipitia hapa home, ana acting Beba Beba. So ni umuulize kwenye unaweza enda kwa sababu unaenda tu kutafuta na hujaipata place. So nikapata na huyo msee nikamuuliza, nikamwambia mimi napenda acting, naweza taka kujua niende wapi, naweza fanya nini.
Where can I go for auditions? Akaniuliza, uko shule? Nikamwambia, bado niko shule, cause nakumbuka nilikuwa na uniform hiyo time. Akaniambia maliza shule, ukimaliza, cause nilikuwa nafanya exam I think, ama nilikuwa the third year. The third term. Akaniambia maliza shule, alafu kuna place inaitwa National Theatre. Akani direct, iko karibu na KBC, karibu na Nairobi University. Enda hapo, hapo kukosangi auditions almost every day. But akaniambia kwanza maliza shule alafu uende. So mi tu vile nilimaliza shule, I think the next week nilienda National Theatre. Now from there I met people, I met like nikaanza kumeet watu, wananipeleka auditions, auditions, auditions. I think nilianza role yangu ya extra hata before niingia campus. The next year after kumaliza form 4 ndio nilianza kufanya extras. Si kama nilikuwa napata result, yes. Yeah, but nilianza immediately after. So alinisaidia sana, akanionyesha place naweza enda, kitu naweza fanya. Akaniambia ni like Facebook page ya actors.co. Akaniambia ni like there were so many Facebook pages kama hizo. So yeah, so that's where I started going for auditions. That's where I met people. And from that onwards ndio life yangu auditions ilianza. The following year nika join campus. Basi sikujua kitu nataka kufanya. Sikuwa na msee wa kuniguide. Nilikuwa nataka, cause I wanted to help my parents. Nilikuwa nataka kitu itaniletea do, kitu itaniletea do haraka sana. But nilijua niko na passion ya acting, but nikasema acting ita take time, wacha nichukue kitu yenye iko na pesa. So mi nikachukua sales and marketing at Kenya Poly. That's what I did and I joined. But nikiwa tu Kenya Poly nikifanya sales, bado nilikuwa naenda tao because I used to live in school. Nilikuwa naenda tao kutafuta auditions. So there was this time nikiwa theater, we formed a group because nilienda auditions like for 3 years non-stop. Sijaipata main. Manze Tahidi ilikuja the right time when we weren't that okay home. Like bado madhe alikuwa na, tulikuwa na shida at that time, bado mzae hakuwa job poa. Madhe alikuwa anauza soko, and so ndio ya Tahidi at least ilinisaidia kulipa lipa fee, ilinisaidia upkeep, ilinisaidia a lot of things, a lot of things. Like Tahidi imenitoa mbali, imenitoa mbali financially, imenitoa mbali kijina, imenitoa mbali realizing that my dreams or dreams do come true. Like what you speak finally itakuja ku happen, you know? Yeah, so Tahidi after nimemaliza marketing at Kenya Poly, nilijoin Kenya Mass. That's where I currently am. Sasa niko Kenya Mass, nafanya film production. Namaliza this year, na graduate this year. I'm so happy. It's been a journey. Huko ndio niko. So after my long journey, starting from place haikuwa na hope to where I am, I've seen God, you know? Hata mi kumaliza shule, it's not easy. It's been a journey. It's been a journey. And currently, I'm not acting. I'm not sure if I'm going to be there. Sijui kama Tahidi narudi or not. But when one door closes, so many other open. So this is one of the doors that opened. Starting this show, it's God. Getting such beautiful, pretty locations, getting content, getting you amazing viewers. It's all God, you know? Yeah, so that's my journey. That has been my journey. I've been through thick and thin. I've been through tough times, but sijaikosa hope. Sijaikosa have faith in God. I know that one day, this is just a journey. Sijafika. I'm still, yani, kuna mahali naenda. So yeah, it's been a journey. It's been real. And thank you so much, guys, for your love. Thank you for showing me. Thank you for subscribing. Thank you for watching. Thank you for commenting. Thank you for following this journey. Yani, I love you so much. Najua mnanipenda na wapenda sana. And sharing this story with you, Means I care and mind about you guys. Maybe you're in the same situation or even worse or even less. At least when I share my story, you will feel encouraged. And that's all this show is all about. So when I bring other artists, when I bring other people to tell their stories, at least mnajua story yangu. Mnajua kwenye niko, mnajua huyu msee ana interviewana amepitia nini. Si ati anaongea just for fun. No, at least now you know my story and it's pretty long. Nimeruka vitu mingi sana sana. Event mingi zili happen kwa life yangu, like my dad getting sick, like so many things. So maybe katikati ya hizi episodes nitakuwa nakuja na topic moja moja, touching each and every story. Yeah, that was amazing. I feel relieved. I feel so happy. I was so reluctant telling this story, but after nimekaa chini nikaona itasaidia mtu. Because nakumbuka most of the time we Google, we go on YouTube kutafuta just some encouraging words, some encouraging stories. This is what I do, mutafuta such stories. So nikasema, why not? Why not give out my story and help someone? Why not just come out clean and make my story help, you know? Yeah. So thank you so much, guys, for watching. Thank you for your love. Please, if you haven't subscribed, please subscribe. Leave a comment. Tell me about your journey. Tell me about the parts in imekubamba. Yeah. And see you in the next one. Thank you so much, guys, for watching. I love you. Bye.